Shika wanafunzi, shika kitu.
Haya, makofi kwa
Jamani, tupige makofi. Thank you. We can raise it up. Kama tunaweza inua kidogo muione vizuri, mbaya itazuia mjumbe. Mjumbe kazi yake juu yako tu. Hapa sisi wote kama tunaenda final way, principals, deputy principals, you are also principals today. My teacher at Bungoma High School, huyu mwalimu
Ameshika kwa account kwa pesa ya basari, unajua si vizuri. Sasa kila list ambayo itakuja kwa shule, tafadhali walimu, andika barua na receipt urudishe back kwa ofisi, kwa sababu auditors wakikuja wanataka kuona pesa ilienda kwa hiyo shule, wapi receipt. Kile ndio tunataka kuona. That means mimi nilikuwa nauliza maswali, sitaki kuuliza maswali. MCO tunalipia wanafunzi, tuko tunapea St. Teresa CO a total amount of Kenya shillings 1,065,000. Wanafunzi ambao watalipiwa hapa St. Teresa CO ni wanafunzi 230 wa CO Secondary, 1 million and 65. Asante, asante. Shule ya pili ni shule yetu ya Namachanja. Hiyo ni shule yetu ambayo pia ina wanafunzi wengi sana. Tunalipia mwalimu wa Namachanja, piga mwalimu wa Namachanja makofi. Lazima wasongeje twende mbele, si ndio? Namachanja walimu ya cheki ya Kenya shillings 2,310,000.
Nashukuru sana Mheshimiwa Makali kututembelea siku ya leo kutuletea basari, lakini sasa shida penye tunayo changamoto, anachelewa sana kutuletea hizi basari. Afanye kwa muda penye wakati ukifika, kama basari zimetoka huko juu, pesa imefika, atuletee basari. Alafu hapa Musikoma tuna stima hatuna kwa vijijini hizi.
Sehemu za Sinoko, na nimefurahi sana siku ya leo Mheshimiwa kututembelea shule yetu na kuhakikisha watoto wetu wameenda shule. Niko na furaha sana. Mheshimiwa, endelea hivyo hivyo kukusa wale ambao hawajiwezi na wale ambao wamelemewa. Mungu atahakikisha ako pamoja na wewe na sisi tuko nyuma yako ili uendelee kutusaidia watoto wetu waendelee na masomo.
Anaitwa Junior Wanami, anasoma katika shule ya Sio Secondary School, na nasema kwamba kile mheshimiwa amefanya Makali, amefanya kitu cha maana sana, kwa maana mtoto huyu hakika mimi ni mfanyakazi wa kuendesha tuktuk, lakini sikuwa na uwezo wowote wa kulipa school fees, lakini kwa ajili ya mheshimiwa ameleta basari, mtoto wangu ataenda mpaka university. Mtoto wangu ni mwerevu kabisa. Ninashukuru kwa mheshimiwa kuja mahali hapa katika Sio Primary kupeana basari kwa shule zote za Bungoma, na najua two term ataingia tena mara nyingine kulingana vile amefanya, hakuna pingamizi juu yake tena. Mheshimiwa Makali Messi, umepita tena.
Akisoma support kuliko wewe kwenda ama ukikula, saidia huyo mtoto asome. In the next generation watasaidiana na wako. Ukifunza wako na wajirani asome, jua hakuna kitu unafanya uko na mwili wezi huku wenye wataiba mali yako. Let's support each other. Tumekuwa na mjumbe ambaye anafika kikao, tunakaa na walimu hivi tunasemezana. Makofi kwake. Tumekuwa na mjumbe ambaye juzi tuko na walimu wa Kalmutunga sana. Yuko kijana wetu mmoja huyo alikuwa na mtoto, ako na mtoto mwerevu sana, lakini matamanio yake hata huyu mtoto aweze kujoin shule ya maana ilikuwa imepotea. Huyu mtoto alipata I think 65 akaitwa kama Mutunga Girls, akakaa nyumbani akakosa hope. Mjumbe akatafuta huyu mtoto akamlipia, akampea scholarship, huyo mtoto ako Mutunga Girls. Tuko na watoto wengi sana ambao wameenda free school Kamusinga.
Na shule zingine, wale watoto ambao wametoka kwa familia walahali. Huyu ni mjumbe ambaye nia yake si kupeana tu pesa ionekana anapeana, lakini anajua baada ya hiyo miaka 5 mtoto kusoma, familia ya huyo mtoto na huyo mtoto atafanya nini ya kujitegemea. Even in the absence of this MP, that family will stand. Kwa heshima naomba Mheshimiwa, lazima tuambiane ukweli. Let's make a declaration. Support mtu mwenye anataka mtoto wa jirani wako na wa mwingine asome. We will be building a future. Makofi kwa mjumbe. Irrespective of the party. Irrespective of the party. Hapa hata tusiongee mambo ya party. Hapa tumwangalie yeye kama Mheshimiwa John Makali. Mambo ya party tuwache, tuangalie mjumbe. Nikimalizia Mheshimiwa, kutusaidia. Sisi wazazi tujitume tusaidia watoto, tushikane na walimu. Uhusiano wetu ndio shule. Kama wewe uko hapa mzazi, ukiwa nyumbani unaongelea kuhusu walimu, ukiwasengenya watoto hawatasoma, they will not grow and will be raised in a very wrong society. From secondary school going up. Primary school wazazi tujitume. Wacha tujitume tukijua watoto wakisha qualify kwenda shule makali yako, si ndio? So chini tusaidiane, na wakisha join high school, hata tukipata CDF pia tuwapee pocket money. Wengi tunaacha tu CDF, watoto hawana pocket money. These principals are not telling you. Some teachers in high schools wanachanga pesa sana kusaidia watoto wetu, sababu tuliacha tu huko tukaenda. Hiyo ni ukweli. Hata uniform tu hatununulie watoto wetu, tusaidie watoto.
Na ambayo imepangwa hapa. Ile kazi ambayo CDF inafanya inaonekana, si ni kweli? Inaonekana, inaonekana. Inaonekana. Watoto wetu wengi wamefaidika. Okay, na ni infrastructure nyingi zimeonekana kwa mashule yetu kupitia CDF. Kwa hivyo Mheshimiwa, asante sana kwa ile kazi ambayo unafanya under CDF. Tunaomba na wananchi na nyinyi ambao wale tunaofaidika na hii CDF tusaidiane na CDF, tusiachie CDF nafasi yote. CDF inapokupatia kidogo, CDF inapokusukuma kidogo tu, na wewe mzazi weka bidii. Make sure mtoto wako ameingia shule. Tumekuwa na 100% transition to grade 10. Kuna watoto wengine bado wako nje. Na hii timu imefanya kazi sana ya kusukuma watoto ambao wako nje tuone wote wameingia shule. Kwa hiyo tusaidiane hata na wazazi na the community at large. Na hata ukiona mwanafunzi ambaye unaona huyu mtoto amekaa nje na haendi shule, enda ripoti kwa ofisi zetu ili tuone kwa watoto wote wameingia shule na wamepata masomo. We know that education is the equalizer. Most of us hatungekuwa hapa kama si masomo, si ni kweli? Wengine tumetoka mbali. Hii CDF imetusaidia wengine like me. Tumeona CDF ikisaidia. Kwa hivyo tufanye bidii katika masomo. Jaribu mzazi, mwanafunzi weka bidii, hii pesa ambayo unapewa ya CDF ikusaidie, isikuwe inaenda bure. Ufanye bidii ili upate kupita mtihani. And then I want to urge all the parents are here and our principals. Tunaomba mfanye kazi pamoja, walimu wakuu na walimu wengine na the community. Uhusiano kati ya shule na the community ukuwe mzuri, uimarike. Mostly unapata some few elements, sisemi ni wengi, unapata wanapiga walimu vita wakiwa shule, wanapiga vita shule mpaka unashindwa, hii shule ni yetu sisi as a community. Utapigaje shule vita na shule ni yenu ya community yenu? Kwa hiyo ni support. Unapotoa mtoto wako hapo unampeleka Alliance, kuna mzazi ambaye hataweza Alliance atapeleka mtoto wake hapa Kanduyi. Kwa hiyo.
Mheshimiwa mbunge na wananchi wote, hamjambo? Wacha nione tutam, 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 tutam. Mimi naitwa Mnyasia na kama bosi wangu yuko, sitaki kuongea mambo mengi.
Sisi kitu ambacho tunasema, wale maadui zetu njia zao zisambaratike mara saba. Mheshimiwa Makali apite katikati, aendelee kubadilisha Kanduyi. Nikimalizia, kwa sababu mimi ni mwalimu, nataka kupongeza walimu na wengine mheshimiwa walikufunza Mr. Nganga, wengine wengi sana. Mwalimu yuko hapa, mwalimu yangu. Kwa hivyo it is good I recognize them. Walimu nawashukuru sana.
Wanaofanya kazi chini yako, tukishamaliza kazi tukupe nafasi ili uongee na watu wako. Si vema tena sisi kuanza kujiliomba mbele ya watu na umekaa. Vile manager amesema, wale waazidi wetu tunawaombea njia zao ziwe na giza na bumiumio. Wewe unapopata nafasi ya kutembea ukipeleka Kanduyi mbele. Kwa hivyo tunataka tukushukuru kwa hiyo na tukuombee Mungu akujalie afya nzuri ili uendelee kulinda hawa watu wa Kanduyi na uendelee kusaidia hawa watoto wetu kuweza kupata elimu bora.
Nafasi kama vile ulivyoona tulivyokuwa katika ule mkutano, tulisimama kwa muda wa dakika moja kwa heshima za wale waliopoteza maisha yao katika ile ajali mbaya iliyotokea kule Lugulu. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya watu wa Kanduyi kupeleka rambirambi zetu kwa zile familia ambazo zilifiwa, zilipoteza wapenda wao, na wale ambao pia walipata majeraha ambao wako hospitalini, tunawatakia waweze kupata matibabu bora, waweze kupata afueni ya haraka. Tunasema kwamba tukikuwa katika zile barabara tuweze kuwa waangalifu, hasa msimu huu ambao kuna mvua nyingi. Kuna msimu huu ambao watu wengi sasa wanasafiri, tukue waangalifu katika zile barabara zetu ili tuweze kuwa na maafa mengi katika barabara zetu. Kwanza kabisa ni kuwashukuru nyinyi wote kwa kuwa hapa. Leo tumekuwa kwa awamu ya 4, the fourth cohort ya Kanduyi Bursaries. Kama mnavyojua vile tulikuja mwaka wa 2022, tuliahidi watu wetu kwamba tutakuwa kufanya vitu zote kwa uwazi. Tukasema kwamba hapo awali wale wanafunzi wa secondary schools hawako wanapata bursary, na tukasema tutaisukuma mpaka wanafunzi wa secondary schools waweze kupata bursary. Sasa ilikuwa ni awamu ya 4 ya kutoa bursaries kwa constituency ya Kanduyi. Jumla ya pesa ambazo tumezitenga ni jumla watoto wa shule za upili na zile universities zetu. Wale wanafunzi tumechukua wanafunzi 500 katika kila ward na tuna ward 8. Sasa ukiwa 500 na ward 8 ni karibu wanafunzi 4,000 katika zile shule za kutwa, zile shule za mchana. Tunawalipia kila mmoja shilingi 5,000. Wale wanafunzi wako katika shule za mabweni, yani boarding schools, tunawalipia shilingi 8,000. Katika kila wadi tunatoa wanafunzi 100. Ukipiga hesabu na wodi 8 ni wanafunzi 800 ambao tuko tunawalipia basari ya shilingi 8,000. Hiyo inakuwa shilingi milioni 6,400. Wale wa day schools tunawalipia shilingi milioni 20, milioni 20. Wale wa universities na colleges tunachukua wanafunzi 200 katika kila wadi. Katika kila wadi na wadi zile ambazo tuko nazo 8, tuko nalipenda kulipia kiasi cha shilingi milioni 16. Wale wanafunzi wako katika zile colleges na universities na walipia shilingi 10,000. Tumeangalia pia kwamba kuna wale vijana wetu wa bodaboda. Wale vijana unajua pia wengine hawana leseni, hawana nini, wana changamoto nyingi sana. Tumesema baada ya kumalizana na hao wanafunzi wa shule, tunataka kuwa sasa mkutano tufanye vetting wale wana bodaboda, kwa sababu wakati ule mwingine tulisema wao wenyewe wachaguane, lakini exercise ile haikufanywa vizuri sana. Tunataka mwaka huu pia tukufanyie vetting wale vijana wa bodaboda ambao tunaweza kupatia basi waende pia driving schools waweze kujifunza skills. Kuna wale vijana wetu tena wengi kule kwa stage. Kuna vijana wetu wengi tena kule kwa stage wanang'ang'ana, wanakaa kule pale hawajapata leseni, pia tuwapeleke driving school. Na pia katika hizi wadi zetu zote hizi kuna vijana tu ambao wamemaliza labda shule, ako tu nyumbani haja apply bursary kwa sababu yeye anafikiria bursary ni wale wenye bado wako shule. Nataka pia na kuwatafuta hao, tukue na statistics za ili waende wasome at least ni skill, hata kama ni kwenda kusoma computer wasome hizo skills ili waweze kujitegemea wao wenyewe. Pia tumesema kwamba kuna watoto wengi sana wenye labda hawajaenda shule na wako tu huko vijijini. Tumeamrisha wale machiefs na wazazi Watavipi kutafuta wale watoto, kwa sababu kila mtoto katika constituency ya Kanduyi aweze kwenda shule kuweza kujipatia elimu. Kuna wale ambao wako tu kule vijijini hawajulikani kabisa. Tumekuwa hapa na ma chiefs na ma assistant chiefs, tumeambia waangalie mpaka kule vijijini kule ndani, wale watu wenye hawajaenda shuleni tuwafanyie affirmative action ili waweze waende shule. Kuna mashule nyingi sana huko ndani pia wanafunzi hawajaenda kwa labda hazifanyi vizuri. Ili kuamsha zile shule zetu, tunataka kufanya ile inaitwa affirmative action. Mwanafunzi mzazi akipeleka huko mwanafunzi tunamlipia karo ili zile shule pia ziweze kuamka, kwa sababu unajua mashule nyingi sasa hivi wanafunzi baada ya huu mfumo mpya wa elimu, wanafunzi shule nyingi hazina wanafunzi. Hata tunasema wale wanaenda kwa hizo mashule tuwafanyie affirmative action. Tunataka kila mwanafunzi, kila mtoto akuja aweze kwenda shule. Tumehakikishia pia tukizidi kusonga mbele, nataka sasa kuanza kufocus kwa sababu mtaala wa CBE ina changamoto nyingi za mtaala mpya. Nataka sasa kwenda kufocus kuhakikisha kila shule naanza kujenga mahabara na malibraries kule. Laboratories lazima ziwe huko kwa sababu vile hii mfumo wa elimu unavyoenda lazima tu emphasize kwa maneno ya science kabisa kabisa. Tumewarai pia wazazi pia wajukumike, waweze kujaribu kama tumekulipia kama ni shilingi 8,000 ama 9,000, kile kilichobakia kule juu waweze ku top up wanafunzi wabaki shule. Tumeambia pia wanafunzi, walimu wa shule kwa wasifukuze wanafunzi kurudi nyumbani. Ukiona unataka kuona wanafunzi kila wakati wako kwa barabara, wako kwa barabara, wako kwa barabara. Wa at least wa retain wanafunzi waweze kukaa kwa shule, wasifukuze wanafunzi sana. Pia katika huu mkutano wametupatia ile summary ya results za mwaka jana vile tulivyofanya. Tumeambia kwamba TSC isikuwe ina transfer tu walimu hivi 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 bila kuwahusisha wale stakeholders wengine wote. Because unasema kama shule iko inafanya vizuri na mwalimu ambaye yuko hapo ni mzuri, iko haja gani umtoe hapo? You're saying if it is working, don't fix it. Lakini kuna shule zingine ambazo zina changamoto. Kwa sababu kuliangalia katika hizo results around 31 schools dropped. Tunataka tukae kwa mkutano tujiulize why did these schools drop? Tujiulize kwa nini, tunaweza weka mikakati gani kuhakikisha kwamba hizi shule zote zinakuja kuperform to the levels expected. Pia tumewarai wazazi waweze kuwa karibu na walimu na shule, kwa sababu wazazi wengi sana hawataki kujukumika. Wanasema mwalimu alienda shule, mbunge ndiye atalipia watoto. Wazazi wajukumika, wahakikishe kwamba watoto wanapata sio tu masomo, wanapata masomo bora.
Mheshimiwa, pengine mwisho tu rambirambi kwa.